Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Goodluck Kwandai Mungure.
Ndio.
Mimi ni mshirika wa mahali hapa. Nilikuja mahali hapa 2019 tukiwa Ngaramtoni.
Sawa.
Ushuhuda wangu wa kwanza, huyu ni mtoto wangu wa uzeeni.
Ndio.
Mtoto huyu tangu 2020 alikuwa anaumwa, anapata tu homa kali ghafla tu. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ikawa ni mtu ambaye sasa nakuwa niko kazini napigiwa tu simu kwamba mtoto amezidiwa, narudi nampeleka hospitalini. Kwa hiyo ilienda hivyo kuanzia hapo mpaka 23 mwezi wa sita, hiyo hali ikaisha baada ya kuombewa kule Ngaramtoni kwa uongozi wa Mungu. Baba Askofu aliombea watoto mara mbili mfululizo. Kwa hiyo baada hapo kipindi kilichoendelea ikaisha tu mwezi wa sita ikakata, na mpaka leo afya yake ni nzuri na anaendelea vizuri.
Amen. Amen.
Ushuhuda wa pili, kuna huyu binti hapa anaitwa Sara, amemaliza chuo kikuu degree yake ya kwanza.
Ako kadogo.
Ndio.
Sio ndio kamemaliza form 6. Hongera sana baba.
Amen.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana kwamba binti huyu tangu alipoanza darasa la awali mpaka anahitimu chuo kikuu UDOM, hakuwahi kunisumbua, hakuwahi kukwama.
Hebu mpe makofi kabisa mabinti wa namna hii.
Kwa hiyo nimeona ni vema ilipotoka nafasi leo nishuhudie.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu aliyemtetea kuanzia kipindi chote cha masomo yake mpaka kufika alipomaliza.
Amen.
Ushuhuda wangu mwingine ni kwamba mimi nilikuwa naota ndoto mbaya mara nyingine, seme jini mahaba. Lakini tarehe 4 mwezi wa 4, baada ya ile mfungo wa siku 3 tukaja kuhitimisha hapa. Baada ya kutoka hapo ile hali imepotea kabisa mpaka leo.
Mpaka na leo.
Mpaka na sasa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Baba.
Nilikuwa nikiota nakimbizwa na wanyama, naota mara nyingine niko kwenye tendo la ndoa, nikiamka napata uchungu sana, nashusha miguu chini kitandani, nakaa kama mtu nawaza, mbona niliomba vizuri sana mpaka nikapata amani. Lakini wakati ule nimeomba vizuri ndio ile nikilala ndio sasa ile mashambulizi yanakuwa ni makali. Lakini namshukuru Mungu imepita.
Baba Mungu akubariki sana.
Amen. Mwezi wa 10 mwanzoni nilikuwa naumwa kwenye koo. Sio tezi wala nini, maumivu ya ndani. Sasa nikawa nawaza sana kwamba hali hii ni hali gani. Nikija kwenye maombi hata mara nyingine kusifu nashindwa, nakuwa nakohoa tu. Kwenye maombi nashindwa, nakuwa nakohoa sana. Nikawa namlilia sana Mungu. Jumapili ya 3 ya mwezi ulioisha tukawa tumepita hapa watu wa kuombewa. Askofu akanishika, akanigusa hapa, akaniombea. Baada ya kutoka nafika nyumbani ile hali ikawa imeisha kabisa.
Amen.
Na mimi nilikuwa nimekata tamaa mpaka nikawa naanza kuhisi kama ni kensa. Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu sana ameniponya na hilo. Wakati huo ukiwa naumwa hivyo nikawa sasa na maumivu upande mmoja kichwani hapa. Sasa yale maumivu sio kichwa cha kawaida, ni kama vile ni kama shoti mpaka watoto najitenga na kaa meza ya mbali kidogo kwa ajili ya ile watoto wasiumie. Lakini ikafika mahali nashindwa kujizuia kwa sababu ni kama vichomi nakuja kama shoti. Kwa hiyo ile hali ilikaa
Lakini kutoka hapo hiyo hali imeisha.
Baada ya wiki 3 na wiki ya 3 ambayo ndo nimemalizia na mpaka sasa hivi na dawa ambayo namalizia baada ya siku 3. Nikawa nimeenda hospitalini Jumatatu kwa Dr. Mohamed. Nikawa nimepima vipimo vyote nikaonekana sina tatizo lolote, lakini baada ya kutoka hapa Jumapili nilivyoombewa ndo kama nilichokoza, kanilazimisha niende Jumatatu hospitalini. Lakini mpaka nafika juzi ya Ijumaa nikaona ile hali imeisha mpaka hivi nilivyosimama hapa, kwa kweli niko salama kabisa. Japo nilikuwa na appointment ya kwenda kwenye CT scan, lakini
Mpe Yesu makofi. Asante sana baba, Mungu akubariki. Binti, kama alivyosema baba, umemaliza chuo kikuu. Ndio. Unajisikia vizuri?
Amina.
Kwamba hujawahi kumsumbua dadi?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ndio. Unawaambiaje mabinti wenzako?
Naomba waendelee kumtegemea Mungu katika kila jambo.
Na wasisumbue wazazi.
Ndio.
Wasiwaletee stress zisizo na maana.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mungu akubariki sana, kila laheri. Asante, mpe Yesu makofi. Asante sana.